Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Mama. Mama. Mimi unavyoniona mwanao kumekucha. Mguu wanaita wenyewe watoto mjini mguu wa kutoka. Mama, mimi ndo natoka hivi. Yale tuliyozungumza jana leo ni vitendo tu. Mama, siwezi kuondoka mimi kimya kimya bila kuaga wewe, lakini kuna uwezo wa kuondoka hapa mimi saa 10 za usiku. Muda huu nimeshakuwa kwenye mipaka.
Nelson mwanangu, mimi nilikuacha jana upumzike. Hivi leo ili leo unihadisie kitu gani kimekukuta? Mwanangu, kumbuka ni wewe pekee ninayekupenda. Sina mtoto mwingine zaidi yako.
Ah, mama usiwaze, usijali. Mimi mama mwanao mpambanaji. Eh? Kikubwa tu zaidi nachohitaji kukwambia, sitaondoka bila kumwaga anko. Ni mtu ambaye alikuwa ananisupport sana kwenye maisha yangu. Amenipigania sana. Nahitaji kumpigia simu. Maana nikishampigia simu laini inapotea. Mama, nikupa simu yangu?
Ah, hujanipa simu mimi.
Ah. Ah. Nimesahau simu yangu kule kwangu.
Na wewe pia ulikuwa unamtafuta mwanao. Mwizi wenu huyu hapa. Na huyu hapa hakumchukua mtoto hivi hivi bila sababu. Nadhani kuna sababu ndani yake. Hakumchukua tu hivi hivi. Kwa nini alimchukua huyo mtoto? Sababu anaijua yeye mwenyewe. Huyo mtoto alizaa na huyu bibie hapo.
Oya, dogoli kwa. Dogoli kwa. Oya, nitakuua mwanangu. Nitakuua nitalibenga. Oya, wewe chafu yangu kinoma. Dogoli kwa.
Sikiliza mwanangu.
Dogoli kwa.
Dogo nimempa dogoli. Dogo sema dogoli kwa wapi bwana?
Oya, oya, oya.
Nimeshachoka. Ndio hiyo hapo.
Oya, dogoli kwa wapi?
Ndio hiyo hapo blaza.
Oya.
Watu wasema mwanangu nimeshachoka kupigwa pigwa mwanangu.
Oya, dogoli kwa wapi?
Ndio hiyo hapo blaza.
Wewe sema nitakuua sema. Oya. Tulia. Simu iko wapi?
Simu ndio hiyo hapo.
Oh, simu iko wapi sasa?
Simu ndio hiyo hapo.
Oya.
Mwanangu.
Oya. Tulia.
Katika maisha yangu mimi kama mwanadamu pia nilifikiria sana kosa nililofanya, sikuhitaji kurudia kufanya kosa. Nilimpatia ujauzito na alijifungua mtoto, lakini baadaye nilitafakari. Sikutaka mwanangu akalelewe na baba wa kufikia, ndio maana nilikuja kumchukua mwanangu. Sikiliza nikwambie dada, mimi ninatafuta, mimi nina uwezo wa kumhudumia mwanangu. Kutunza mimba na kumzaa imetosha. Basi mwambie kaka yako kama ana uwezo ampatie mimba ili apate mtoto wake, ila yule ni mwanangu.